Na mtazamaji wa Bongo5 TV, mwili wa marehemu Pancho Latino ndio unawasili hapa kijijini Msingisi Gairo, na hii ndio gari ambayo imewasili na jeneza la mwili wa marehemu Pancho Latino. Kaa nasi Bongo5 kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Facebook, Twitter na Instagram ili uweze kupata zile updates zote kuhusiana na msiba huu. Lakini pia unaweza ukasubscribe kabisa YouTube channel yetu ya Bongo5 kwa sababu hapo pia utapata kila kile kilicho bora kutoka kwetu. Na kikubwa tu ni kwamba Pancho Latino alizaliwa mwaka 1988 katika kijiji hiki cha Msingisi, lakini pia yeye ni mtoto wa mwisho kutoka kwa mzee au mchungaji Simon Magawa. Kwa hiyo yeye ndo alikuwa mtoto wa mwisho, lakini pia kwa maelezo mafupi ni kwamba Pancho Latino yeye hajaacha mtoto kutokana na maelezo tuliyopata kutoka kwa babake mzazi. Basi endelea kubaki na sisi kwa sababu tupo hapa ili kukujuza kila kile ambacho kitakachojiri. Na kwenye safari yote hii ya mazishi haya, kumbuka utakuwa nami Godfrey Mgala, na hawa ni moja ya ndugu ambao yes wa marehemu Pancho Latino.
Jamani, nafikiri gari iliyobeba mwili wa kijana mwenzetu, kijana wetu, mdogo wetu ndio hiyo. Jamani, wenyeji tulisema kwamba ni vibaya, ni aibu yaani kuambiwa inuka wakati wewe ni mgeni. Ndio maana tulisema viti viachwe wazi. Sasa kama wewe unajiona mwenyeji, basi mwachie mgeni kwa huruma tu. Huo ndio utamaduni wetu. Wanaume waliotangulia kina mama.
Kule inakupa gari moja kwa moja.
Inapaki.
Hapo hapo nyosha moja kwa moja.
Mwada, sogeeni kidogo. Sogeni kidogo, sogeni kidogo.
Ukifika hapo tu gari
Sogeni, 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 sogeni kabisa. Gari inapita hiyo.
kama itasimama hapo sawa, watu watashusha jeneza.
Twende jamani, sogeni gari ipite afu mtafuata nyuma. Sawa? Naam, kwa kujuza tu mtazamaji wa Bongo5 TV, hili ndio hapa ndio nyumbani kabisa kwa Pancho Latino na ndio eneo ambalo alizaliwa hapa mwaka 1988, na tayari maandalizi ya kwenda kupumzisha mwili wa marehemu kwenye eneo lake la kudumu yanafanyika hapa siku ya kesho. Na mpaka sasa hivi ndugu jamaa na marafiki kama unavyoona, wengi wamejawa na majonzi kwa kuondokewa na ndugu yao. Baki na sisi Bongo5 na tutakujuza kila kitakachojiri kutoka kwenye eneo hili la tukio. Na tayari mwili wa marehemu unatarajiwa kutolewa ndani na kuna maelezo hapa ndugu wanayatoa.
Wanaume, wageni wanaume, tunaomba kwanza waje. Tuwakaribishe kwanza wageni, alafu ndipo baadaye tutaendelea.
Na ukigusa jeneza, yani umeshika hivi, achia, usiongozane nalo, achia.
Naona kuna utulivu wa ajabu. Basi jeneza ndio hilo linashuka jamani.
Ukigusa jeneza achia, yani ukigusa achia, yani achia mwenzio, usije nalo. Ukigusa unaachia, usiongozane nalo.
Kuliani Joshua.
Ukigusa unaachia, ukigusa unaachia, ukigusa tu unamwachia mwenzio, unashika, usiongozane nalo.
Utagusa tu. Naam, mtazamaji wa Bongo5 TV, tayari mwili wa marehemu Pancho Latino umeshawasili ndani kabisa kwenye nyumba ya wazazi wake, na hapa kuna umati mwingi, lakini tutajitahidi kadri tuwezavyo tuweze kupata kile kilicho bora zaidi.
Hapa turudi nyuma kidogo. Turudi nyuma kidogo eti. Turudi nyuma kwa sababu ya jeneza. Turudi nyuma kidogo. Mai.
Wanashika tu, wanashika tu.
Baba na mama. Basi na bibi tayari basi. Ikutosha maji. Haya, oya, oya, asa huko kata hivyo. Kateni hivyo. Kata hiyo. Wewe nenda mbele mali chief.
Taratibu, mnaobakia huko nyuma unabaki mlango kwa sababu hautoshi. Hapo tena hapo unaachia wewe, unaachia wewe, unaachia wewe hapa, anaingia mmoja anatumia nguvu. Yes, hapo hapo.
Okay, natosha sasa ndani sijae.
Hapo hapo. Taratibu hapo hapo. Natosha huko tangulia.
Aje mmoja wapo tena.
Kaka ngoja atoke. Ngoja kazeni msuli sasa. Atatoka tu. Baba chini. Tulieni kidogo. Tulieni kidogo, mshakumia sana. Tulieni. Tulia bao.
Ya mtazamaji wa Bongo5, huyu ndiye dada mtu na marehemu Pancho Latino. Ni hali ya majonzi sana hapa kijijini Msingisi, na hawa ni baadhi ya ndugu jamaa na marafiki ambao wamejitokeza hapa.
Ngoja tu anatosha. Sio naumia ujue. Napenda sana kila kitu Tulieni sasa. Watu wote tu wapole. Watu wote tu wapole kidogo.